Ndugu yangu hapa, yeye mimi namtolea mfano. Hongera sana ndugu yangu. Hebu nipe kipochi changu nimtunze kwanza. Maana anayefanya vizuri anatunzwa. Sasa hii itakuwa ni mfano kwa wengine, namtunza 40,000 hivi. Ninamtunza huyu kwa sababu ya kuwapa motisha madereva na utingo waliobaki.
Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud amefanya ziara ya kutembelea madereva na utingo wa daladala Mnazi Mmoja kwa ajili ya kukagua agizo alilotoa wiki mbili zilizopita la kuvaa sare kwa madereva na utingo wa daladala kama limetekelezwa.
Niliwaelekeza kwamba ninawapa wiki mbili nije nione mabadiliko ya usafi wenu kama madereva na utingo wa daladala. Na niliwapa muda huo ambao muliuchagua wenyewe kupitia wenzenu ambao niliongea nao hapa hapa, na nikawaahidi baada ya tarehe 15 nitakuja mwenyewe. Tarehe 15 ni jana. Leo tarehe 16 nimewaita hapa. Tumefanya ukaguzi wa madereva na utingo wapatao 57. Lakini katika samani 54, katika 54 hao inaonekana kwamba 14 hawako vizuri sana, au karibu 16 nimeambiwa wameongezeka. Na huku kuna karibu 20 na mpaka 30 na wao kidogo wako vizuri. Nasema kidogo kwa sababu haijaridhisha sana.
Katika zoezi hilo madereva na utingo 29 walimridhisha kimavazi na 19 walikuwa katika hali ya uchafu, jambo ambalo linawakera abiria wengi na kupelekea kutoa adhabu ya kupokonywa leseni zao na kuto kufanya kazi kwa muda wa wiki moja hadi kukamilisha agizo hilo.
Hawa ambao wana nafuu wakaendelee na kazi. Hawa ambao hawana nafuu, RTO chukua gari zao, chukua na wenyewe, wakapumzike kwanza kwa muda wa wiki moja, wakajiandae kuja kufanya kazi ya daladala. Niliwaambia mapema, ninajua ni ukweli ambao unauma, lakini lazima tuutekeleze, na tunautekeleza kwa sababu mumedharau maagizo ya serikali.
Aidha, mkuu wa mkoa ametoa tamko kwa madereva wa daladala kuendelea kufuata sheria na kuahidi kuwawajibisha ipasavyo kwa yoyote atakayevunja sheria.
Umeanza kufanya matumizi mabaya ya kituo kilichotolewa kwa dharura cha kushusha kwenye eneo lile la jumba namba 7 pale. Mnakifanya sasa ni kituo cha kupakilia. Mtakuja kunilaumu kwa sababu nitakuja kukiondoa pia. Tumieni vizuri. Sisi tumewaonea huruma wananchi kushusha pale, lakini nyinyi mnatumia pale sasa ndio sehemu ya kupakia, mnafunga magari, njia nzima imezibwa, hakuna watu wanaweza kupita na magari yao mengine kwa sababu wewe unataka kupakia. Tutakizuia na kile. Nendeni mkafanye kazi yenu, zingatieni maelekezo ya serikali. Asiyezingatia tutachukua hatua.
Baadhi ya madereva na utingo walipata nafasi ya kujitetea kwa kuahidi kutimiza agizo hilo la kuwa watanashati na kuomba kuwa na vazi la ziada na kubadilisha mawazo ya mkuu wa mkoa na kuongezea muda wa siku 3 ili waweze kuvaa sare na kujenga mazingira rafiki wakati wa kazi.
Na wako madereva wenzangu vile vile hapa, madereva wako kule na matingo wako huku. Hilo tulikuwa tunataka ufafanuzi wake hapa, kwa sababu ndio zitachukuliwa namba. La mwanzo hilo. La pili, tulichokuwa tukiomba kwamba tupate na t-shirt, kwa sababu ikiwa hizi uniform peke yake zinakuwa zinachafuka. Sasa tulikuwa tunachoomba tuwe na fulana, ikiwa pea moja, mbili mpaka tatu.